Inasema ukiwa katika uwepo wa Bwana usichoke, kwa sababu huyu Kristo angechoka pale msalabani, hatungekuwa na uzima tulio nao siku ya leo. Alivumilia mateso yote, akavumilia pale msalabani, ni kwa sababu yangu na wewe. Kwa nini uchoke mbele zake Bwana? Yeye hakuchoka, alivumilia mpaka akatimiza kile ambacho Baba alikuwa amemwambia akapata kukitimiza. Na jioni ya leo tuko hapa ni kwa ajili ya huyo Kristo. Songea tu karibu ikiwa unakuwa na uwezo wa kusonga. Kisha ufungue tu moyo wako mbele zake Bwana. Mwambie Bwana, jioni ya leo, wakati neno lako linapopita, naomba kwamba Bwana ipate nafasi ndani mwangu katika jina la Yesu. Asante Yesu. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Yesu, mimi ninakuabudu. Baba wa mbinguni, mimi ninakuabudu. Wewe uliyenipenda, mimi ninakuabudu. Wewe Mwokozi Yesu, mimi ninakuabudu. Mbele zako nainama, mimi ninakuabudu. Mbele zako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Sema Baba, Baba, sema Baba, Baba, abudu Baba, Abudu Baba, Yesu, Yesu, abudu Yesu, Yesu, sema mbele zako ninainama,
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, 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 mimi ninakuabudu.
Baba, tunakuabudu katika uwanja wewe Bwana. Tunainua mioyo yetu mbele zako ewe Yesu. Tunainua mikono yetu juu, ishara ya kujisalimisha kwako Mfalme. Tunaposema Bwana.
Yesu. Ushuke Bwana na ukapate kutawala ndani ya mioyo yetu. Chukua nafasi ndani mwetu ewe Bwana, ufanye makao ndani mwetu ewe Yesu. Wewe uongezeke ndani mwetu tunapopungua mbele zako ewe Bwana. Asante ewe Bwana, ongezeka Bwana, ongezeka mahala hapa, ongezeka katika ibada hii ewe Yesu. Tunapungua mbele zako ewe Yesu, ongezeka Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Asante Yesu. Tawala Roho wa Bwana, twakualika utawale. Tawala Roho wa Bwana, twakualika utawale. Tawala,
Tawala,
Tunakualika Roho wa Mungu mahala hapa katika uwanja huu. Chukua nafasi ya kwanza ukapata kutawala Roho. Ni wewe ndiwe tunayekutegemea. Naomba kwamba Mfalme mtukufu, kipindi hiki ni kwako Bwana na kitawaza. Bwana, naomba kwamba mtumishi wako anaposimama ni kwa ajili ya neno lako. Naomba kwamba Mfalme ukapate kumjaza na neno lako ewe Yesu. Ondoa yaliyo maneno yake ndani mwake na ukapate kutia yako ndani mwake, ili akapate kunena kwa nafsi hizi ambazo zinatega masikio jioni ya leo, ni kwa ajili ya kusikia kile ambacho unasema ewe Bwana. Asante ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Fungua anga na mahala hapa, Mfalme Mungu wa utukufu, neno lako likapata kubalika mahala hapa, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Roho wako Mtakatifu achukue usukani na katawale, ni kwa sababu yeye ni mwema. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Kila mtu aseme amen. Sema amen. Sema amen. Amen. Kwa hivyo nataka uweke mikono yako pamoja popote pale ulipo na ukapata kumpigia Bwana makofi mazuri na vigelegele tunapoalika mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu. Moja, mbili, tatu, katika jina la Yesu, shangwe na vigelegele. Haleluya. Karibu sana.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Saba, Bwana Yesu asifiwe. Walio nyuma yangu Bwana asifiwe.
Amen.
Walio nyuma yangu Bwana asifiwe.
Amen.
Inua mkono wako kama unaniona. Walio kwa maduka kule Bwana asifiwe. Nisalamie tu kwa hewa jamani, jamani nisalamie kwa hewa. Bwana asifiwe. Amen. Walio kule kwa maduka Bwana asifiwe. Haleluya.
Nimesikia wakisema Esaba for Jesus. Esaba ni ya Yesu. Ndugu zangu kule nyuma, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninashukuru sana kwa sababu ya watu wa Mungu wazuri, wandugu na wadada ambao wamefurika katika uwanja huu. Wengine wako kwa maduka, wengine wako kwa sehemu zao za kazi mbalimbali, lakini wanahisi kupenda Mungu. Nimeona vile ambavyo wanafuatilia ibada hii, na nimeona kuna watu mahali hapa wanaopenda Mungu. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Leo ni siku yetu ya mwisho katika uwanja huu, lakini sio siku ya mwisho, hatutawahi rudi. Ni siku ya mwisho kwa ibada ya leo. Tunakamilisha, na leo ninaenda kutabiria mji huu, ninaenda kutangaza maneno mazito ya Mungu katika soko la Esaba, maneno ambayo yanaenda kufanya kazi katika soko hili na katika watu wanaoishi katika maeneo haya, katika jina la Yesu Kristo. Lakini kabla nilete neno la Mungu kwa dakika chache, nataka kutambua watumishi wa Mungu ambao wamekuja kusimama hapa pamoja nasi ili ya kwamba kuhakikisha kwamba neno la Bwana linahubiriwa. Hapa kumekuwa na watumishi wa Mungu ambao wameacha kazi zao, wameacha makanisa yao na wakakuja kusimama hapa kusapoti Injili. Bwana wabariki sana watu wa Mungu. Nataka kutambua pasta wetu wa kanisa letu la kule Msire. Nimemuona yuko pamoja nasi. Njoo tu dadi utusalamie. Just come and say hi. Kuja useme hi, leta kipaza sauti tafadhali. Pastor akaweze kusema hi katika jina la Yesu. Mpigie makofi wakati anakuja. Watumishi wa Mungu, maambasada wa Yesu Kristo, watu ambao wakitamka mbingu zinatii. Karibu sana mtumishi wa Mungu, salamia mji wa Esaba. Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Praise God. God is good and all the time.
God is good and that is his nature.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya saa na wakati huu ambao tumekutanika hapa ni kwa ajili ya neno lake. Mimi ni mhubiri wa Good News Evangelistic Center Emusire Branch. Mimi ni mtoto mwenye nafuata huyu baba. Mimi ndio namfuata kwa mguu. So tumefurahi kuwa hapa. Wacha Bwana wa amani azidi kusimama nasi na atutie nguvu. Na mnajua Esaba tutakuwa na mabadiliko. Tukikanyaga hapa hivi hizi miguu ambazo zimebarikiwa, Mungu anaenda kutenda jambo jipya katika mji wa Esaba. Mbarikiwe.
Pigie makofi mazuri, pigie makofi mazuri wakati anakuja katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Nalikuwa hapa mwezi wa 8 na ibada kama hii, na nikatangaza maneno hapa ambayo ndiyo yamesababisha nikaweze kurudi tena. Na ninapoenda kutamka hapa, ninajua kuna kitu ambacho Mungu anaenda kufanya katika maeneo haya. Hii inaweza kuonekana ni kwamba ni mzaha, lakini katika ulimwengu wa roho nataka nikwambie huu si mzaha. Mungu alikuwa anaongea hivi na vitu zinafanyika. Biblia inasema ya kwamba Mungu alipokuwa anafanya kazi ya uumbaji, alikuwa anatamka na vitu zinafanyika. Ni mtu tu mwanadamu ambaye Mungu hakuongea. Alipotaka kuumba mwanadamu, akasema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Mungu akarudi kwa udongo, akafinyanga udongo na akatengeneza mwanadamu. Lakini vitu zingine zote Mungu alitamka nazo zikawa. In the beginning kulikuwa na neno, nalo neno lilikuweko kwa Mungu, nalo neno alikuwa ni Mungu. Hilo neno linaenda kufanya kazi katika maisha ya mtu. Hilo neno linaenda kufanya kazi katika mji huu. Nakumbuka mwezi wa 8 nalipokuwa hapa, kuna kitu ambacho kilifanyika hapa na siwezi kukisahau. Iliniuma sana. Na nikamwambia Mungu, kwa nini hata lini wewe udhihakiwi? Hauwezi ukadhihaki Mungu, hauwezi ukadharau Mungu, hauwezi ukafanya mizaha na Mungu. Kuna watu wamezoea kufanya mizaha, Lakini nimekuja kuambia mtu wa Mungu, unaweza kufanya mzaha na mama yako, unaweza kufanya mzaha na bwana yako kwa nyumba, unaweza fanya mzaha hata na mdosi wako yule amekuajiri kazi. Lakini kama kuna yule afanyi wangu mizaha ni Mungu. Na alikuwa hapa mtu akanifukuza, akanitoa mbele ya duka yake, akaniambia, "Pasta, usiniletee upasta, hata mimi ni pasta. Toa maspika mbele ya duka yangu ama niagize vijana wangu watoe. Na nikiagiza vijana wangu watoe spika mbele ya duka yangu, hautafurahia pastor. I don't care about pastor." Nikamwambia, "My brother, spika tu kuweka vile iko hivi imeharibu nini? Nimeleta Yesu." Oh my God. Mwezi wa 8, hii ni Disemba. Sitasema ni nani na yuko wapi, lakini wanaojua wanajua. Leo hivi mimi ndio huyo nimesimama hapa nahubiri Yesu. Ninahubiri Yesu na nitazidi kuhubiri Yesu. Nimehubiri Yesu Kenya mzima. Hakuna town ya Kenya sijasimama kuhubiri Yesu, na nitazidi kuhubiri Yesu. Wapende wasipende, wakubali injili wasikubali, hata ukimkataa Yesu, kumkataa kwako hakuwezi kukambadilisha. Anabaki kuwa Mungu na yuko sawa. Aliyenifukuza akanidhihaki, akanikemea, akaniambia atanipiga na upasta. Leo hivi najua yuko kaburini. Mimi sijamuua, mimi sijaua mtu. Niliambia Mungu, tangu lini hadi lini utadhihakiwa? Nimekuja kutangazia mtu unayemsikiliza, kunaye Mungu mbinguni ambaye hapigani wangu na watu. Yeye ndiye hupigania watu, lakini yeye hasaidi wangu kazi. Yeye ni sawa na ni jana, leo na hata milele. Ikiwa alijitetea siku za kina Herode, atajitetea leo. Ikiwa alijitetea siku za kina Nebukadneza, atajitetea leo. Ni Mungu jana, ni Mungu leo na ni Mungu kesho. Wamebarikiwa ambao wamempokea ndani ya mioyo zao, walio na Yesu ndani ya mioyo zao hawatishangwi na uchawi, hawatishangwi na majini, hawatishangwi na mihoho, hawatishangwi na chochote. Walio na Mungu ndani ya mioyo zao, maandiko yanasema akija ndani yako, yeye ni yote ndani ya yote. Yeye ni simba wa kabila la Yuda. Akiguruma, sauti zingine zote zinakuwa ni makelele. Usiniambie mganga alisema, usiniambie babu alisema, usiniambie nani alisema. Wako leo, kesho hawatakuwepo. Maana tuliona watu waliokuwa powerful, lakini leo hivi ukienda utakuta makaburi. Kulikuwa na kina Amin Dada, waulize wako wapi? Alikuwa dikteta, watu wakawa wanamuona wanakunja mikia, lakini leo hivi yuko kaburini. Kulikuwa na kina Queen Elizabeth, kulikuwa na kina Osama bin Laden, akiongea mataifa yanatetemeka, lakini yuko wapi Osama? Yuko wapi Amini Dada? Wako wapi tuliowajua? Hata mwanzilishi wa Kenya Baba Kenyatta hayuko. Walikuweko na hawatakuweko tena, lakini Yesu ni yeye yule, alikuweko na yuko leo na atakuweko kesho. Hata kabla kuzaliwa kwa babu kulikuweko Yesu, na hata baada yangu kutakuweko Yesu. Aliye na busara na hekima ndani ya moyo wake anaweka kiburi chini, anaweka ubabe chini, anaweka masomo chini, anaweka utajiri chini, na anakubali Bwana Yesu. Anasema mwanaume bila Yesu ni bure, macertificate bila Yesu ni bure. Hata ukijenga magorofa, ipo siku Utayaacha tu. Hata ukinunua magari, ipo siku utayaacha tu. Sijawahi ona mtu aliyezikwa na masters degree, ni karatasi tu, na ukishakufa haiwezi saidia mtoto wako. Hiyo ni yako na isaidiangi familia yako. Zipo vitu ambazo hata familia yako haiwezi ikafaidika baada ya kuondoka kwako. Ni heri kiatu ambayo umevaa kuliko masters degree. Ni heri kiatu, ni heri koti kuliko degree. Maana mtoto wako baada ya kufa kwako anaweza vaa kiatu, anaweza akavaa koti yako, lakini hawezi akatumia degree yako, hawezi akatumia diploma yako, hawezi akatumia cheo chako. Ninajua wewe ni chief, ninajua wewe ni commander, ninajua wewe ni doctor, ninajua wewe ni lawyer, ninajua wewe ni bishop, ninajua wewe ni nani, lakini mtoto wako hawezi rithi hiyo. Mtoto wako hawezi akarithi. Nisikilize mtu wa Mungu, ipo siku utaondoka katika uso wa nchi, ipo siku utakufa, ipo siku hautakuwepo. Kitakachojalisha siku ile si ni wa maduka mangapi umejenga. Kitakachojalisha siku ile si mamilioni yaliyo kwenye akaunti. Kitakachojalisha siku ile si masomo ulisoma. Ulisoma Harvard University, ulisoma Oxford University, tunaelewa ulikuwa kule, lakini siku ya kuondoka kwako Harvard University haitakusaidia, hata Prado iliyo kwenye parking haitakusaidia, hata mtoto wako aliye ng'ambo hatakusaidia. Nisikilize mtu wa Mungu, ninajua wewe ni mrembo, hata umebleach wewe ni light skin, ninajua nyuma umebeba, ninajua hata kifua iko sawa, lakini urembo hautakusaidia. Atakayekusaidia ni Bwana Yesu, mahusiano ulio nayo na Yesu. Si unisikilize kijana, ujana hautakusaidia siku ile. Umepewa muda kidogo katika uso wa nchi ili ufanye maamuzi ni wapi utakuwepo wakati utakapokufa. Maisha hayaishiangi kaburini. Baada ya kaburi tunaingia katika maisha ambayo hayana mwisho, na hayo maisha ambayo hayana mwisho yatategemewa na maamuzi uliyofanya. Waliofanya maamuzi ya kumpokea Bwana Yesu katika maisha yao, maandiko inasema watawekwa mkono wa kuume na atawaambia Yesu Kristo, karibuni wana wangu, karibuni mliobarikiwa na Bwana. Na walio mkono wa kushoto, Biblia inasema atawaambia ondokeni kwangu mliolaaniwa na Bwana. Natamani mtu anayenisikiliza jioni ya leo usipatikane kwa mkono wa wale watakaofukuzwa. Ninajua una kitambi lakini haitakusaidia. Ninajua una cheo lakini haitakusaidia. Hata jina ya dini yako haitakusaidia. Mbinguni hakuna dini. Mbinguni dini ni moja, inaitwa Yesu Kristo. Usiniambie wewe ni wa Koptika, usiniambie wewe ni wa CofG, usiniambie wewe ni Anglikana, usiniambie wewe ni Katolika, usiniambie wewe ni Good News, usiniambie dini yako, maana hizo ni vibandiko ambazo tunatambuliwa pale Sheria House. Lakini mbinguni dini ni moja. Watakaojulikana na Bwana ni walio ndani ya dini ya Yesu Kristo. Ni kwa nini uko ndani ya dini lakini umefuga majini? Ni kwa nini uko ndani ya dini lakini ufubeni hoho? Ni kwa nini uko ndani ya dini lakini kuna nyoka ndani ya nyungu unaiosha na kuilisha kila asubuhi, lazima upatie omena na unavaa kola unaenda kuhubiri? Nimekuja kuuliza, ni Yesu yupi unayemhubiri? Ni Yesu yupi unayemhubiri? Nisikilize mtu wa Mungu, nimekuja kutangazia, usipomkubali Yesu, jehanamu inakuja. Usipomkubali Yesu, ipo siku ya hukumu, haitatambua jina lako, inatambua Yesu peke yake. Hata kama wewe ni mzee, hata kama wewe ni mama, hata kama wewe ni kijana, Yesu habagui. Alikufa msalabani ili tukaokolewe. Alikufa msalabani ili sisi tusiokuwa na jina tukaweze kupata jina. Lakini watu wamebadilisha, wanafikiria wokovu ni kuvaa nguo nyeupe na kuimba kwaya. Nisikilize mama, utaingia jehanamu na hiyo nguo yako nyeupe. Wanafikiria kwenda mbinguni ni kuzikwa vizuri, ukuwe na kwaya, uzikwe na matarumbeta, usomewe zaburi zote. Nisikilize mtu wa Mungu, pamoja na mazaburi utaishia jehanamu usipomkubali Yesu. Jioni ya leo abadilishe maisha. Owaruka injoha, ochefu injoha, owaruka likhutu, ochefu likhutu, owaruke bifuma bikanda, owaruka majini, ochefu wa majini. Peana moyo wako kwa Yesu, anakuita jioni ya leo, anasema njoo. Nisikilize mtu wa Mungu, ukiwa wewe ni Mjaluo, ukiwa wewe ni Mluya, hata kama wewe ni Mkamba, hata kama wewe ni Mkikuyu, hata kama wewe ni Mchina, Yesu habagui rangi, Yesu habagui lugha, Yesu habagui wewe ni wakina nani. Ni wakati wa kuacha zile vitu ambazo umezificha nazo ndani ya dini. Uko ndani ya dini lakini uko na mpango wa kando. Uko ndani ya dini lakini unachukua bibi za watu. Uko ndani ya dini lakini wewe ndio unajulikana kwa kusongesha mipaka ya shamba. Uko ndani ya dini lakini wewe ndio unajulikana kwa kuroga biashara za wengine na kuroga watoto wa wengine. Nimeleta sauti ya Bwana, anakuita jioni ya leo, anasema geuka ili ukaweze kupona. Geuka nikupe maisha mapya. Akipatikana mtu jioni ya leo atakayesema jioni ya leo ninaamua kugeuka, naamua kubadilika, atakuja ndani yako. Andiko inasema akija ndani yako kila kitu kinafanywa kipya, atakupatia moyo mpya na akupe roho mpya. Na nisema hapa jana, mke wa pili hamalizi tamaa ya mwili, mke wa tatu hamalizi kiu ya mwili. Anayemaliza tamaa ya mwili ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Lakini hata ukioa wake watano, tamaa ya mwili haiwezi kuisha. Nisikilize mtu wa Mungu, jioni ya leo nimekuletea jina ambalo limepita majina yote. Nimekuletea jina ambalo likitajwa minyororo za laana zinakatika, minyororo za uchawi zinakatika, maneno yaliyotamkwa kwa maisha yako, it doesn't matter ilitamkwa na nani. Wengine walilaaniwa na watu na wakakafa. Imekuja kusema ya kwamba lipo jina linapotamkwa laana, hata kama ni za mababu, hata kama ni za mazangazi, zinavunjika. Mtu unayemsikiliza, inawezekana una mateso, inawezekana kuna vitu unang'ang'ana navyo na kupigana navyo katika maisha. Kuna watu ni wazuri, hata wamenona, wako na afya njema, lakini ni mashoga. Wako wamama wamenona, lakini ni malesbiana. Nimeleta Yesu anayebadilisha watu, nimeleta Yesu anayefungua watu, nimeleta Yesu anayekomboa watu. Jioni ya leo, ikiwa utamkubali, maisha yako hayatakuwa jinsi yalivyokuwa programmed na mchawi, kwa sababu kunao watu ambao wanaishi maisha waliowekewa na wachawi, wanaishi maisha waliowekewa na waganga, wanakontroliwa na nguvu za giza. Nikawa naomba na mwanaume mmoja pale Luanda, Mjaluo, akawa ni mwalimu wa shule ya upili, ni mwalimu wa high school, lakini huyo jamaa akawa amerogwa na mwanamke pale Luanda, amechukuliwa, amewekwa ndani ya chupa. Huyu mwanaume ameacha familia yake, ameacha watoto wake, haendi nyumbani. Akipata mshahara anabeba bahasha yote, anakimbia, anapelekea yule mama pale Luanda, anabaki bure.
Huyo mwanamke ndiye atamhurumia tu, ampatie hata kama ni 500 ama ni 200, lakini pesa zingine zote zinachukuliwa. Mwanaume ni mwalimu wa high school, lakini amekamatwa na nguvu za giza, amekamatwa na uchawi, amewekwa kwa chupa. Kile ambacho ule mwanamke amesema ndicho huyu mtu anafanya. Kuna watu mahali hapa ambao wanatawaliwa, ile ambacho kimesemwa kwa madhabahu ile waliwekwa ndicho wanachokifanya. Inaona huyu mwanaume alipigwa pale Luanda mara mbili kwa sababu alikuwa ameiba, alipatikana ameiba. Mara ya kwanza akaiba mafuta, mara ya pili akaiba necklace. Mwanaume mwalimu wa high school anaiba necklace Luanda, anashikwa anapigwa. Mwanaume anaiba panti sokoni, ati anapelekea mama. Mwalimu wa high school. Imekuja kuambia mtu wa Mungu, huenda usijue ile ulifanyiwa na shetani, lakini nimeleta jina ile linafungua watu, nimeleta jina ile ambalo likitamkwa, ile chupa uliwekwa ndani inapasuka, ile nyungu iliwekwa ndani inapasuka. Na alipoomba na yule mwanaume, macho yake akafunguka, akaanza kujitambua, akuuliza niko wapi? Yale maisha aliyokuwa anaishi yakabadilika. Mwanaume akatoka Luanda akarudi kwa familia yake. Imeleta habari njema kwako wewe unayenisikiliza. Yawezekana umefungwa na dhambi, yawezekana umefungwa na uovu kwa maisha. Inawezekana hata ukisikia injili unadharau na kupuuza na kusema hiyo ni ushenzi, hiyo ni mambo ya wamama. Imekuja kuambia, laiti ungelijua, mtu wa Mungu, laiti ungelijua, ungelikubali sauti ya injili iletayo uzima, ungelikubali sauti ya mwana wa Mungu. Akija kwako Yesu, hautabaki mtu wa kawaida. Kuna vitu ambavyo inaenda kubadilika katika maisha yako. Labasakatabaganda. Nikawa naomba na kamsichana kadogo kanatoka pale Tiriki, kamsichana kadogo ambako ndugu ya mama yake amenunua majini, na huyu mzee akafanya shopping, akakuja kutembelea dada yake. Dada yake akaona ni baraka analetewa, akaona ni zawadi ambazo analetewa, kumbe ajui yule jamaa kukuja kule anakuja na maana fulani, anakuja na ajenda. Yule jamaa akakuja akapatia dada yake shopping, na kale kamsichana kalikuwa kako very sharp shuleni, kanachukua namba 1 ama 2 tena na marks ya juu. Wakati yule jamaa alikuja akatoa shilingi 50 akapatia kale kamsichana na akaweka mkono kwa kichwa yake. Huyo jamaa wakati alipanda gari akaenda, yule mtoto alianza kurudi chini shuleni, akaanza kurudi chini tu, akaanza kurudi chini mpaka akawa anashika namba 2 kutoka nyuma. Aliyekuwa anashika namba 1 ama 2 kutoka juu, anashika 1 ama 2 kutoka nyuma. Mama yake akawa amejaribu, wametandika mtoto amechoka, walimu wamepiga mtoto amechoka, wamejaribu kuongea wameshindwa, lakini hawakujua ni kitu gani kilichofanyika. Nimekuja niongee na watu, kuna vituko ulifanyiwa hata wewe haukujua. Kuna vituko zilifanywa nyumbani kwako lakini hata wewe haukujua. Kuna vituko zilifanyiwa mume wako lakini hata wewe haukujua. Kuna watu wamenyang'anywa ndoa zao kupitia kwa nguvu za giza. Kuna watu boma zimeharibiwa kupitia kwa nguvu za giza. Nilipoenda kwa yule mama tukafanya maombi, maandiko inasema hivi ya kwamba Yesu mwana wa Mungu, sijui kama naongea na watu katika uwanja huu. Nikaomba na yule mama, kati tuliomba na yule mama, mapepo ya ndugu yake akaanza kuongea na kusema, wewe ni nani? Hawezi kututoa hapa, watoto wangu hawawezi kuwa wajinga.
Na kamtoto kamtuana kitu kanajifanya ni kaerevu. Tukaomba tukakemea zile nguvu za giza, mtoto akarudi kwa namba yake bila kupigwa, bila kuongeleshwa. Mtoto akarudi kwa namba yake, mtoto akaanza kupepea, mtoto akaanza kupepea. Nimekuja kuambia mtu wa Mungu, kunazo vitu zako zimechukuliwa, lakini wewe hauelewi, lakini wewe ni kupuuza tu, wewe ni kuona ya kwamba wewe ni babe, wewe ni kuona ya kwamba wewe hawakuwezi. Wacha nikwambie, shetani haogopi kifua, shetani haogopi kitambi, shetani haogopi urembo, shetani haogopi masomo, shetani haogopi cheo. Nimeona magavana ambao wanalewa wanakojoa kwa nguo. Nimeona watoto wa gavana ambao walikataa kusoma. Nimeona watoto wa watu wakubwa ambao wameharibika. Shetani haogopi cheo, shetani haogopi jina ile unaitwa. Nimeona watoto wa mabishop ambao waliharibika. Kuna kitu kimoja tu ambacho shetani anaogopa, ni jina la Yesu peke yake, jina la Yesu peke yake. Hata tukitaja jina ya Muhammad, shetani hashtuki. Hata tukitaja jina la Maria Mtakatifu, shetani hashtuki. Hata tukitaja jina la Pastor Samuel, shetani hashtuki. Shetani anashtuka tu wakati lipo jina moja linapoitwa ni jina la Yesu. Hilo jina limepita majina yote, na andiko inasema watu wa Madagoni, wale watu wa Dagoni, Wafilisti walijaribu kudhani ya kwamba huyu Mungu wa mbinguni anaweza kulinganishwa na miungu mingine. Wakachukua sanduku la agano wakalipeleka katika nyumba ya Dagoni. Dagoni ni miungu ya Wafilisti, ilikuwa imesimamishwa katika nyumba fulani. Kwa hivyo wakati walichukua sanduku la agano la Bwana, wakaona si huyu ni Mungu tu kama miungu yetu. Angalieni speaker, tokeni kwa story kule nyuma. Technicians, tokeni kwa story kule nyuma. You must angalieni kile kinafanyika. You must check the sound. Wacheni story huko nyuma. If you are not in the meeting, get out of this place. Wafilisti wakafikiria ya kwamba ni Mungu wa kawaida anaweza kumpeleka katika nyumba ya miungu zao. Wakabeba sanduku la Mungu wa mbinguni wakalipeleka ndani ya nyumba ya Dagoni, wakaliweka kando ya Mungu inaitwa Dagoni, ile kitu ya kuchongwa, ile kitu walikuwa wanaabudu. Biblia inasema hivi, wakafungia sanduku la Bwana ndani ya ile nyumba. Wakati walirudi asubuhi, wakapata mungu yao Dagoni imeanguka chini, wakashindwa ni nini kimefanyika. Hakuna mtu ameingia ndani ya nyumba hii, itakuwaje Dagoni Mungu wetu ameanguka? Wakasimamisha Dagoni. Wakati walimsimamisha wakaenda, wakati walirudi wakapata Dagoni yako chini, na wakati huo amevunjika, mikono imevunjika, miguu yake imevunjika, hata kichwa kimekatika, kimebaki kiwiliwili. Wafilisti wakashangaa, ni nguvu za aina gani hizi? Ni mambo ya namna gani haya? Hatujawahi kuona nguvu ambazo zinaangusha miungu zingine. Hatujawahi ona uwezo wa namna hii. Wakaamua lazima huyu tumtoe, maana akaangi na miungu zingine. Ninatangazia mtu anayenisikiliza jioni ya leo, akija kwako huyu Simba wa Yuda, haitajalisha miungu ya aina gani iliyoinuliwa na mababu zako waliokutangulia, haitajalisha ni miungu gani ambayo imetumwa katika maisha yako, akikuja kwako hizo miungu zingine lazima zianguke. Miungu zinazoleta magonjwa katika maisha yako, miungu ambazo zinaleta chain, minyororo ya magonjwa, wewe Ukiamka mke wako ako chini, mke akiamka mtoto ako chini, mpaka mmekuwa customer wa hospitali. Nimekuja kutangaza, haukuumbwa na Bwana uwe customer wa madaktari, haukuumbwa na Bwana uwe customer wa mganga. Nimeleta jina ambalo linaweka watu huru. Akija kwako, laana ya magonjwa itaondoka, viungo ambayo inaleta maumivu ndani ya mwili wako, roho ambayo alitumwa kukutesa na kuharibu ndoa yako, kila wakati ni vita. Mulianza na hani na switi, umefika kwa umbwa na nyang'ao. Nimekuja kutangaza ya kwamba mapepo na maroho yaliyotumwa kwa ndoa yako, akija kwako Yesu atakupatia amani, amani ya ndoa. Amani hailetwi na pesa, amani hailetwi na pesa, amani hailetwi na masomo, amani hailetwi na magari. Kuna watu wako na hizo vitu lakini hawana amani. Amani inaletwa na Yesu. Kuna watu wanakunywa sturungi, kuna watu wanakunywa uchi, kuna watu hawana viatu, kuna watu wanaendanga na miguu, lakini kwa mioyo zao kuna amani. Akasema Bwana Yesu, amani ninayopeana si kama ile dunia inapeana. Amani ya Yesu ni tofauti. Amani ya dunia inaletwa na vitu vya kuonekana, lakini amani ya Yesu hailetwi na vitu. Akikuja kwako, yeye ni amani. He is the Prince of Peace. Si jioni ya leo nimekuja kutangazia mtu, laiti tu ungejua, ungefungua moyo wako umkubali Bwana Yesu. Ukimkubali atakutoa kwa kiu ya pombe, ukimkubali atakutoa kwa kiu ya umalaya, ukimkubali atakutoa kwa kiu ya lesbianism, ukimkubali atakutoa kwa ushoga. Itakuwaje wewe mwanaume mzima umekataa wanawake, unataka kutembea na wanaume wenzako? Itakuwaje wewe mama umekataa wanaume, unataka kutembea na wanawake wenzako? Nimekuletea Bwana Yesu ambaye akija kwako utabadilika. Wacha kujifanya babe, wacha kujifanya kiburi. Unahitaji Yesu. Hata wewe mahali huko unajua ndoa yako inakusumbua, inahitaji Yesu. Wacha kujikaza mama, ninajua biashara inakusumbua. Hiyo biashara haihitaji irizi, hiyo biashara haihitaji kamote, inahitaji Yesu. Hiyo biashara inahitaji Yesu aingie. Nisikilize mtu wa Mungu, masomo inakusumbua, ninajua kazi inakusumbua, wacha kujifanya babe, unahitaji Yesu. Akija kwako tu atakubadilisha, atakupa maisha mapya, atakuponya. Anasema Yesu ya kwamba ninajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, to give you a hope and the future. There are people ambao future yao imenyakuliwa na shetani. Kuna watu ambao nyota zao zimenyakuliwa na shetani. Ukimwangalia utamtamani, lakini ukienda kwake utapata heri wewe mara 10. Nimekuletea Bwana Yesu. Si ungekubali huyu Yesu, si ungemuonja tu huyu Yesu uone jinsi alivyo mzuri. Wengine tulipomuonja tukapata kumbe Yesu ni mzuri. Tulipomuonja Yesu tukapata kumbe huyu Yesu anakuanga hivi, kumbe huyu Yesu anakuanga mtamu namna hii. Sikujua kama wewe na nguvu namna hii, sikujua kama wewe una nguvu namna hii, sikujua kama wewe una nguvu namna hii, sikujua kama wewe una nguvu namna hii. Nataka unyanyuke kwa miguu yako mahali ulipo. Nyanyuka tu kwa miguu yako. Sijui ninaongea na nani. Kama wewe inakupuuza, endelea kupunguza, kupuuza tu. Kama wewe inakupuuza, endelea kupuuza. Lakini kama Unaweza kubali, naomba ukaribie hapa. Punguza sauti, cheza kwa sauti ya chini. Punguza sauti, punguza sauti, punguza sauti. Just in a very low tone, kindly. In a very low tone. In a very low tone, kindly. Wachana na ya pili, tuacha main icheze peke yake. Wacha main icheze peke yake. Kwa sauti ya chini. Wale wa kupuuza, endeleeni kupuuza tu. Lakini unapuuza na ndani yako, ndani unajua una shida. Ndani unajua unahitaji Mungu. Wengine tulikuwa tu kiburi kama wewe. Nakumbuka nikiwa Kawangware, mapasta walikuwa wanakuja kwa nyumba, nikirudi natandika bibi kwa sababu wahubiri wamekuja. Alikuwa anajificha anaenda kuomba, anajificha anaenda kanisani. Oh my God. Nikirudi kwa nyumba lazima nisaidie kutengeneza misokoto ya bangi. Nilikuwa kiburi kama wewe, lakini leo hivi nahubiri Yesu. Leo hivi sina aibu, ninatembea nikisema Yesu anaweza. Nilipokutana naye nikabadilishwa, nikaoshwa, nikapewa maisha mapya, nikafanywa kiumbe ambacho kinaweza kutumika. Si laiti ungekubali Bwana akutengeneze, ujana wako upewe meaning nyingine. Wale tuko kwa maduka tunaweza tukashuka tu, wale tuko ng'ambo hii tunaweza tukashuka tu, wale tuko kule kando unaweza ukakuja tu. Karibia tu, karibia tu my brother, karibia, karibia hapo katika uwanja. Wale tuko kule nyuma unaweza kukaribia, wale mko kwa stand ya maji kujeni, mpaka watoto wote wakuje hapa tu katika jina la Yesu Kristo. Wale tuko kwa corridor kule, naomba tusonge tu. Karibieni, karibieni hapa kwenye uwanja. Everybody just move here. Just move, just move, just move. Kwa heshima ya Bwana tusonge tu hapa karibu. Tusonge tu hapa karibu. Tusonge tu hapa karibu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibieni. So just move closer. Everybody, everybody just move closer. Oh my God. Mimi huwa sihukumu watu. Hata wa ndugu zetu mnaona wamelewa wanacheza cheza hapa, wengine walisukumwa kwa pombe. Na hata wale wamama wenye walisukuma kwa pombe wanawaona na wanajua ni wao walifanya hivyo. Nakumbuka tukiwa na crusade kama hii pale Kawangware, kuna jamaa mmoja akawa msumbufu sana, ni mlevi, ameleta kisirani hapo kwa crusade. That's why ushers, you need to be very much careful kwa crusade. Don't allow anybody karibu na vyombo. Morris, toa huyo mtu, hao watu wakuje huko. Morris, hao watu wakuje huko ama waende, watoke hapo. Kujeni huko ama muende, mtoke hapo. Nimesema toeni hao watu hapa ama waende. If they cannot come here, let them go. Let them get out of that place. This is not a joking ground. Hapa si mahali pa mizaha. Kama huwezi kutii sauti ya Bwana utoke kwa uwanja, enda pale. Simama pale. Kama huwezi kutii utoke uende. I don't joke with serious business. Hata mtu aliye na duka hawezi kubali mchezo pale. Hata mtu aliye na kilabu hawezi kubali mchezo pale. When I'm preaching the gospel, I don't play fair games with the devil. If you cannot obey, you walk out, because I did not bind anybody in the ground. Lakini kama unaweza kutii, basi unaweza kuona mema ya Bwana katika jina la Yesu. Ukawa na jamaa pale Kawangware, akawa anasumbua na ulevi ulevi. Wakati alikuwa anasumbua hivyo, wakati wa maombi ukaja, kadi nilipoita Bwana, yule jamaa akaenda chini akaanguka, akaanza mapepo yakaanza kuongea ndani yake. Nikakemea yale mapepo yakaondoka. Nikamama kamoja kanatoka kwao, ni mtu wa Busia. Wakati mapepo yaliondoka, jamaa kaamka. Kuamka pale chini, jamaa kwa soba, anauliza wapi mke wangu, wako wapi watoto wangu, na ni wapi hapa, niko wapi? Jamaa hajui yako wapi. Anauliza mama. Sasa sisi hatujui mke wake, hatujui watoto wake, hatujui kwake, tutamjibu nini? Ndio akaanza kutuambia alikuwa anafanya kazi kwa bank, alikuwa ameajiriwa kwa KCB ya pale Kawangware 46, alikuwa anafanya kwa bank KCB.
He was a teller. Na akaenda kwao Busia kujenga nyumba. Amenunua matofali, amenunua simiti, amenunua mawe, kila kitu. Akaenda kujenga nyumbani. Na wakati alienda kujenga nyumbani akakutana na mama kwa soko kama hii. Mama akamwambia, oh bana kana fulani, ngulaga sukari. Jamaa akatoa shilingi 50 akapatia huyo mama. Mama badala ya kununua sukari, alienda akanunua chang'aa ya shilingi 50. Akaenda akaifungia kwa chupa ya Treetop. Akapeleka kwa jikoni mahali moshi unapitia. Na akaongelesha hiyo chupa ya chang'aa. Akaambia hiyo chupa, vile moshi inapitia kwako ukiharibika, na wewe mahali ulipo uharibike hivyo. Jamaa akapanda gari kurudi Nairobi. Mtu ambaye alikuwa si mlevi akaanza kulewa. Sasa ni kwenda kwa pombe, anaamuka amelewa. Anaenda kazini ni mlevi. Anaamuka amechelewa kazini, anaenda amechelewa. Siku ingine amelewa, hawezi enda kazini. Kazi ikaisha, akafutwa. Kazi si ya baba yako. Kazi ikaisha. Kati kazi iliisha, akaanza kuuza vitu za nyumba. Akauza masuti, akauza ma TV, akauza kila kitu kwa nyumba. Akaanza kumistreat mke wake na watoto wakaenda kwao. Nyumba ikafungwa. Jamaa akawa kazi yake ni kuosha vyombo kwa kilabu, ndio apewe busaa, ndio apewe chang'aa. Sasa ukikutana naye ni mlevi, mnasema kwa fulani hekualewa, kwa fulani hekuanywa, lakini hauwezi ukajua nini alifanyiwa, si kupenda kwake. Wengine hawa wanaolewa wakianguka si kupenda kwao. Wengine wamepewa kifafa ya kishetani, si kifafa ya kawaida, amerushiwa. Nikaomba na mama ambaye amepewa ukimwi ya kimapepo. Ukimwi ya mapepo haisikii dawa, hata ukimeza ARV unakonda ukienda. Kuna watu wamepigwa na shetani. Laiti ungelijua, ungetii sauti ya Bwana, ungesema mimi nataka Mungu anisaidie. Jamaa baada ya kufunguliwa ikabidi aende na mchungaji mmoja kwake, kwa sababu sasa atafanya nini? Akaanzia maisha kwa pasta aliyekuwa mlevi, akaanzia maisha kwa pasta. Na Mungu ni mwaminifu, baada ya miezi 3 akapata kazi ya benki tena. Leo hivi siuende Nairobi. Leo hivi ukienda, they are the people who are supporting the gospel. Hao ndio watu wanasupport injili. Wanajua mahali Mungu aliwatoa, lakini walikuwa kama wewe tu, wakasikia injili. Si jioni ya leo naomba mtu tu usifanye moyo wako mgumu, ukakubali injili. Kuna vitu shetani amefanya kwa maisha yako, lakini endelea kuogopa dini yako, atakuona. Endelea kuogopa pasta wako, atakuona, na ubaki na shida yako. Mimi nimeleta Mungu ambaye kikuja kwako, kilichopandwa ndani yako na shetani kitaondoka. Si jioni ya leo kuna mtu anatembelewa katika uwanja huu. Kuna watu wanarehemiwa na Mungu katika jina la Yesu. Na watu ndoa zao zilichukuliwa, shetani akakuachia sura na mwili tu. Hakuna mtu anayetaka kukuoa. Wale unakutana na wao ni wa kukutumia tu. Miezi 2 anakupiga teke, tena unapata mwingine. Anakutumia tena atakupiga teke. Shetani hukuachia sura na mwili. Hata kizungu atakuachia. Yes, yes, yes. I know, you know, you know, you know, you know, you know, you know. Hata kuna wahubiri wametekwa nyara, wamebaki na ujuzi ile walikuwa nayo Bible school. Experience nyingi. You know, when I was in Bible school, si vibaya. Lakini umewahi kuexperience Mungu katika maisha yako? Have you ever been in the school of the Spirit? Kwa nini wewe ni pastor na unalala na bibi za watu? Kwa nini wewe ni pastor na wewe ni mwizi, ni mkora? Kwa nini wewe ni pastor na unaenda kupiga kilasi ndio uende kuhubiri? Kwa nini wewe ni pastor na unafanya vituko? Kuna mapasta ambao pia wametekwa, wameshikwa. Don't tell me you are a pastor. Don't tell me you are who. Tell me you know Jesus. Tell me you have God. Waliokutana na Yesu tunaona matunda yao. Waliokutana na Yesu tunaona kile Yesu anafanya katika maisha yao.
Nimeona watu walikuwa na ulcers kwa tumbo, walikuwa wameambiwa usikule sukuma, usikule maragwe, sijui usikule nini, lakini baada ya Yesu kuingia kwao, wanakula sukuma, wanakula maragwe, wanafyeka kila kitu. Hiyo ugonjwa ulio nayo ni pepo. Hiyo ugonjwa ulio nayo ni shetani. Hakuna ugonjwa wa Mungu na hakuna ugonjwa uliumbiwa mtu. Hizi vitu ni za shetani. Ukikubali akuje kwako, you'll get a new life. Nataka niombe na mtu, napeana nafasi nyingine. Kiwa uko kwa maduka, uko kule nyuma, unasikia sauti yangu, hii ni sauti ya Bwana. Karibia katika uwanja niombe na wewe katika jina la Yesu. Mimi sijakuletea vituko nikwambie kuja nikuvunjie madhabahu. Mimi sijakuletea vituko nikwambie nitakupatia kitambaa, kitambaa kitakatifu, nitakupatia mchanga, nitakupatia maji, oh, nitakupatia chumvi. Hakuna chumvi nitakupatia. Nikinunua chumvi ni ya kwangu ya kupika mboga, nikinunua maji ni yangu ya kunywa. Nimeleta tu jina. Daudi akamwambia Goliati, unanikujia na hizo takataka, lakini nakujia kwa jina la Yesu. Naenda kuita jina la Yesu katika uwanja huu. Naenda kuita jina la Yesu. Nawezekana hujawahi kuona Mungu katika maisha. Umekaa kwa dini lakini hujawahi kuona Mungu. Umetembea na kanisa, umeimba kwaya, wewe ni mtoto wa kasisi, lakini hujawahi kuona Mungu. Jioni ya leo naenda kuita Mungu katika uwanja huu. Waliofungwa wamefungwa katika masomo, waliokuwa wamefungwa afya zao. Wengine walisoma, lakini hata kazi zile walisoma zimekamatwa, hata wafikiriangi hiyo. They have been captured. We are going to pray in the name of Jesus. Kazi yao ni kutangatanga tu na kutembea tembea tu, lakini nimeleta Bwana kwambie mtu wa Mungu ya kwamba kuna Mungu anaponya watu, kuna Mungu anaokoa watu. Wengine tulikuwa majambazi, wengine tulikuwa waizi, tumenyang'anya simu za wamama, tumepiga watu ngeta, tumekula bangi, tumefanya vituko zote, lakini tulipokutana na Bwana Yesu maisha yalibadilika. Gave us a new life. He gave us a new meaning. And today is giving people a new meaning of life in the name of Jesus Christ. Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea nawe pamoja na wewe, pamoja, pamoja
Na wewe
katika safari yangu
tatembea na wewe
pamoja
pamoja
na wewe,
na wewe pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe.
pamoja Kama uko na kitu ndani yako ambao unasema mtu wa Mungu, nataka uombe na wewe, nataka usonge mbele. Uko na hitaji ndani yako ambao unasema nataka uombe na wewe, piga tu step moja ama mbili mbele. Nataka usonge. Kama uko na kitu unasema nataka uombe na mimi, usione aibu, usiaibike, piga tu hatua, songa mbele, songa mbele tu, songa mbele, songa mbele. Mnaosema nataka uombe na mimi, nataka uombe na mimi, songa tu mbele. Kama unataka niombe na wewe, songa mbele. Naita tena, uko na hitaji, wewe ni mgonjwa, una vitu zinakusumbua katika maisha, ndoa inakusumbua, biashara inakusumbua, watoto wanakusumbua, Hauna amani katika maisha, unateseka, unaona vitu za ajabu ajabu ukilala. Nataka tu usonge mbele, songa tu mbele, songa tu mbele. Mungu ni wa rehema. Unaweza kuwa uko kule nyuma, unasikia sauti yangu, ninasema songa tu, songa tu mbele. Hii ni siku yangu ya mwisho, sitarudi hapa. Mimi namaliza na ninaenda, mimi namaliza na ninaenda. Sijui ni siku gani nyingine nitapatikana hapa, lakini amekuja Mungu kuponya mtu, amekuja Mungu kuokoa mtu, amekuja Mungu kubadilisha maisha ya mtu. Anakutoa hapo mahali uliwekwa na shetani, anakupeleka mahali alikupangia ukue, katika jina la Yesu. We are going to pray with you. Nataka tu hapo ulipo uamini kwa sababu ya kile ambacho kimekuleta hapa mbele, kwa sababu najua kuna kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako. Unaweza kosa kuniambia, lakini Mungu anakijua. Hata sitaki uniambie, hata sitakuuliza. Mungu anajua ni nini kimefanya ukachukua hiyo hatua ya kusonga hapa mbele. So kitu ambacho nataka kwako tu ni kuamini. Ikiwa unaweza kuamini, utaona utukufu wa Mungu. Ikiwa unaweza kuamini, hiyo pressure itakuacha. Hiyo mapepo ambayo unaonanga usiku. Kuna watu wakilala vitu zinakuja zinalala na wao, zinafanya mapenzi na wao katika usingizi. Hiyo ni majini mtu alinunua na akaituma kwako. Kuna watu walinunua majini. Ninajua mwalimu mmoja ambaye alinunua majini na anachukuanga wasichana, anajifanya anawasaidia wanaishi na yeye, lakini kumbe anapea majini yake. Wale watoto shukeni huko juu tafadhali, shukeni huko juu, shukeni huko juu. Anajifanya anasaidia wasichana ati anaishi nao kwa nyumba yake, lakini kumbe amewaoza kwa majini yake. Usiku vitu zinakuja, majini yake inakuja inalala na wale wasichana. Kama uko na ndoto kama hizo, huwa unaota watu wanakuja wanalala na wewe kwa usingizi, njoo hapa nikusaidie, njoo hapa nikusaidie katika jina la Yesu. Si kitu ya kawaida. Mtu ambaye analala na vitu usiku, kama ni mama, hautapata mtoto ukiolewa, hautapata mtoto. Na kama uko kwa ndoa, hiyo ndoa yako itavunjika. Siuende uandike chini. Hata kama utakaa ndani miaka moja ama mbili, itavunjika. Hiyo ndoa itaisha kwa jina la Yesu. Na kupata kwako mtoto itakuwa shida, hautapata na hautafanikiwa kwa maisha. Hizo vitu zinanyonya destiny ya mtu, zinanyonya hatima, zinanyonya baraka ya mtu. Ndio wanazitumia kunyonya, kuiba baraka za watu. Wanaendesha magari si yao, wanahesabu pesa si zao, wanajenga manyumba si zao. Njoo Yesu akufungue, njoo Yesu akubadilishe katika jina la Yesu. Kwa sauti ya chini tafadhali, kwa sauti ya chini tafadhali. Nataka uinue mikono yako juu. Nasikia niombe na wale watu ambao wanataka kupeana maisha yao kwa Bwana kwanza. Nasikia niombe na wale watu ambao wanataka kuokoka. Maana wokovu ndio muujiza wa kwanza. Kwa hivyo kama uko hapa hujaokoka na unasema jioni ya leo nataka nipeane maisha yangu kwa Bwana, nataka niokoke, inua mkono wako juu vizuri. Inua mkono wako juu vizuri. Unayesema nataka jioni ya leo niokoke, nataka nipeane maisha yangu kwa Bwana, nataka uinue mikono yako vizuri. Inua mikono yako vizuri kama haujaokoka. Kama haujaokoka na unasema jioni ya leo nataka kuokoka, just lift up your hand. Oh my God, si Mungu ni mwaminifu. Nataka urudie ombi hili nyuma yangu, kisha nitaomba na wale ambao wako na mahitaji. Nataka turudie, tusaidie hawa wapendwa ambao wanataka kuokoka jioni ya leo. Nataka tuwasaidie tu, turudie ombi hili pamoja na wao. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nataka nisikie sauti ya watu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mwana wa Mungu uliye hai.
Mwana wa Mungu uliye hai.
Ninakupenda.
Ninakupenda.
Jioni ya leo nimesikia neno lako na nimeamini.
Jioni ya leo
Nakupa maisha yangu. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote na makosa yangu yote. Uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele na ufute jina langu Kwa kitabu cha mauti ya milele. Unioshe kwa damu yako takatifu iliyomwagika msalabani pale Kalvari, na kupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unijaze Roho wako Mtakatifu awe mwalimu, kiongozi na mshauri wangu. Usiniache Mungu, unishikilie katika njia zako na unijenge kwa msingi ulio imara. Asante Mungu kwa kuniokoa. Kwa jina la Yesu nimeokoka nikiamini. Sema amen. Kila mtu apigie Yesu makofi mazuri. Ya Yesu makofi mazuri. Sasa nataka tukaweze kuomba na mahitaji yako. Nataka tuamini. Nataka tuamini kisha niombe na wewe katika jina la Yesu. Na tutamaliza ibada yetu katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Unaweza ukafunga macho yako, kama unaweza kuinua mikono yako juu kwa Bwana. Funga macho yako na uinue mikono yako juu kwa Bwana na uamini kwa sababu ya ile mahitaji ambayo uko nayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Haufananishwi na kitu kingine. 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 Mwambie Bwana kile unataka afanye kwa maisha yako sasa. Tell God what you want to do in your life right now in the name of Jesus. Kama unataka kupona, kama unataka ndoa, kama unataka kuondolee chochote, tell him what you want now. Napoweka mikono yangu juu yako, I'm just confirming what you want from the Lord. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nahisi nguvu nyingi ndani ya nyumba, ndani ya boma hii, ndani ya uwanja huu. Nahisi nguvu nyingi, nguvu nyingi. Nahisi nguvu nyingi mahali hapa katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu. Wastahili sifa za moyo wangu, uliniumba nikuabudu na kuabudu. Ewe Mungu wangu, na kuabudu Yesu, na kuabudu. Ewe Mungu wangu, na kuabudu Yesu. Sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu. Come out now. Na kuabudu. Shetani, sikia neno la Bwana. Hauna nguvu kwake. Hauna nguvu kwake. Hauna mamlaka. Chukua mizigo. Kwa mizigo. Kwa mizigo. Kwa mizigo. Piga na moto. Piga na moto. Haiso ndio. Haiso ndio. Roho za majini, roho za uchawi, roho za uganga, roho za laana, roho za mizimu. Haiso ndio. Chomeka. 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 Kwa jina la Yesu. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out now. Come out. Come out. Come out now. Come out. Chukua mizigo. Chukua mizigo. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka Command you. Command you now. Roho za majini, roho za mikanda, kila uchawi. Pastor
Kuabudu, uliniumba ni
Morris,
na kuabudu.
Ushers kindly, usiangalie kama mmepotea. Ushers. Nimesema chochote ulitumiwa kwa maisha yako, ukija hapa lazima kitaondoka. Ile majini walituma kwako, tunawarudishia. Tunaua hizo nyoka zao leo katika jina la Yesu. Hiyo majini ambayo imetawala hii soko jioni ya leo inaondoka kwa jina la Yesu. Kama ulinunua mapepo, unanisikia, anza kuhangaika hapo penye uko kwa jina la Yesu. Umetesa watu wa Mungu, imetosha. Umehangaisha hii soko, imetosha. Umetesa watoto wa watu, imetosha. Umepeleka watu kwa malaya, umeharibu ndoa za watu, umeharibu biashara za watu, umeharibu destiny za watu. Leo Yesu ameshuka katika uwanja, lazima watu wafunguliwe. Nikuja kurudishia watu maisha yao. Pokea maisha mapya katika jina la Yesu. In the name of Jesus. I set you free today. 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 Navunja kila nira. Navunja roho za uchawi, roho za uganga, roho za laana, roho za majini, roho za viganda, roho za wachawi, roho za wachawi, roho za nyoka. Inavunja katika jina la Yesu. Natangaza uzima katika mwili na katika roho. Kila sehemu ya maisha yako inapokea uzima wa Yesu. In Jesus name. Achilia neema ya Bwana juu yako. Kamata nguvu za giza. Kamata nguvu za giza. Kamata nguvu za giza. Shetani, sikia neno la Bwana. Hauna mamlaka juu yake. Hauna sehemu kwake. Hauna nguvu kwake. Anza kuhangaika. Toka ndani yake. Moto juu yako. Moto juu yako. Moto juu yako. Haribu uchawi. Haribu uganga. Haribu laana. Roho za wachawi. Roho za nyoka. Roho za mapepo. Eyes on you. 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 In the name of Jesus. I set you free, mama. Natangaza kufunguliwa kwako. Boma lako lipone, watoto wako wapone, mwili wako upone. Pokea uzima, utakaswe kwa damu ya Yesu. Mwili wako utakaswe, boma itakaswe, ukutane na haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Hautaharibu maisha ya huyu shetani. Huyu ni wa Yesu. Huyu ni wa Yesu. Huyu ni wa Yesu. Huyu ni wa Yesu. Nataka Yesu akufungue sahihi. Nataka Yesu akufungue sahihi. Inua mikono yako. Funga macho yako mbele za Bwana. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ninaomba ukaachilie nguvu zako. And touch her now. Touch. Touch her now. Touch her now. Touch her now. Touch her now. Anza kuhangaika. Shetani hangaika. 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 Na kuamurisha kwa jina la Yesu. You have no power. You have no power. Command you now. Come out. Eyes on you. Eyes on you now. Eyes on you. Eyes on you. Eyes on you. Eyes on you. I strike you by holy fire. By holy fire. Roho za majini. Roho za mikanda. Roho za uchawi. Roho za laana. Roho za laana. Roho za nyoka. Roho za nyoka. Roho za nyoka. Roho za nyoka. Anza kuchomeka. Chomeka. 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 Waachilie. Waachilie msichana huyu. Waachilie. Nimekuona. Hauna nafasi. Mahali umejificha. Nimefika hapo. Anza kuchomeka. Chomeka sasa. Chomeka sasa. Chomeka sasa. Chomeka sasa. Chomeka sasa. Chukua mizigo. Kwa mizigo. Sanya zote. Sanya zote. Kwa mizigo zako. Kwa mizigo zako. Come out. Out now. Out now. In the name of Jesus. Na kutakasa sahihi kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza kila nira ya shetani.
Juu ya maisha yako imevunjika. Maneno aliyonena kwako imevunjika. Nakupa maisha mapya, maisha mapya, maisha mapya. Receive healing in the body and in the spirit, in the name of Jesus Christ. I call upon the power of God, the power of God. Nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana. Pokea, pokea nguvu za Bwana, nguvu za Yesu, nguvu za msalaba, nguvu za damu, nguvu za damu. Navunja kila kazi ya shetani kwa maisha yako. Shetani, sikia neno la Bwana, popote ulipo, nimekukamata. Moto juu yako, moto juu yako, moto juu yako, moto juu yako. Chomeka ukimwachilia, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Kupiga na moto, kupiga na moto, radi ya damu, ya moto wa damu, moto wa damu ya Yesu Kristo. Chomeka, come out, come out, come out, come out, come out.
Tena na tena Bwana, nipate kuona. Tena na tena
Wako wapi wale watumishi wa Mungu?
nipate kuona.
Chomeka, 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 chomeka. Fire is on you. Fire is on you. Yes. Yes.
Tena na tena Bwana, nipate
Umemtesa miaka nyingi. Na leo nimekuona. Leo nimekuona. Chukua mizigo. Kwa mizigo. Kwa mizigo. Chukua mizigo. Roho za majini, roho za viganga, roho za uchawi, roho za laana, roho za waliokufa, roho za zote, roho zote. Achilia moto. Achilia moto. Achilia moto. Achilia moto. Achilia moto. Anza kuchomeka. Chomeka. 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 Eyes on you. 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 Chomeka. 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 Lazima utoke. Nipunguzie sauti tafadhali. Unacheza kwa sauti ya chini tu. Nimesema toka, toka, toka. Wewe shetani, toka. Toka ndani yake. Toka. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Sanya mizigo. Kwa zote, kwa zote, kwa mizigo, kwa zote, kwa jina la Yesu. Kwa zote, sanya zote, sanya mizigo, sanya zote, sanya zote, sanya mizigo, sanya zote, sanya mizigo, kwa zote, kwa zote, kwa mizigo, kwa mizigo. Achilia radi, radi ya moto, piga na moto, piga na moto, piga na moto, chomeka, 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 chomeka kwenye moto, chomeka, chomeka kwenye damu, kwenye mifupa, kwenye mishipa, chomeka, chomeka, uliyetumwa unakaa ndani, chomeka, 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 piga nduru tena, piga nduru tena, piga nduru tena, piga nduru, piga nduru tena, piga nduru tena, piga nduru tena, piga nduru, piga nduru tena, piga nduru tena, ni roho za majini, roho za majini, piga nduru, piga nduru tena, piga nduru tena, piga nduru tena, piga nduru, toka mbio, toka mbio, toka mbio, toka mbio, toka kwake, toka kwake, toka kwake, toka kwake, come out, come out, come out, come out, come out, come out, piga nduru tena, out now, out now, in the name of Jesus. Lebasakata. I set you free today in the name of Jesus. Pokea maisha mapya, pokea maisha mapya kuanzia leo. Kilichokukula hakitakukula tena, walichotamka kwako hakitafanikiwa, hakitafanya kazi. Nimefuta chochote waliandika kwako kwa wino wa damu ya Yesu Kristo. Bwana asante. I release an anointing of God, an anointing of healing. Natuma neno lako Bwana ndani ya binti huyu na mahali ametoka.
I release this power, the power of the Holy Ghost, the power of the Holy Ghost, the power of healing, the power of healing, the power of healing. Nguvu za kuponya, nguvu za kuponya. Pokea uzima, pokea uzima katika jina. I set you free na kutawadha na kutakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea roho mpya na moyo mpya in Jesus name. Kila nguvu za giza, shetani, sikia neno la Bwana, hauna nafasi tena kwa binti huyu. Popote ulipo, nimekukamata, nimekukamata, nimekukamata. Roho za majini, roho za viganda, roho za uchawi, roho za laana, kila mapepo ya magonjwa iliyotumwa, roho za nyoka, roho za nyoka, roho za nyoka, fire is on you, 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 wherever you are, fire is on you, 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 fire is on you. Chomeka, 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 chomeka katika jina na kutakasa kwa damu ya Yesu. Nimekuondolea kila sentensi yenye mashtaka, nimekuondolea kila aina ya magonjwa na kutawadha na kutakasa kwa damu ya Yesu, kuanzia kwa kichwa hadi kwa miguu, kwenye nyama, kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye damu yako nimenena uzima uletwao na Yesu Kristo. Pokea sasa in Jesus name. I speak healing in the body and in the spirit. I release an anointing that breaks yokes and removes burden. I therefore command every work of the devil over your life to be broken in the name of Jesus. Pokea uzima. I command the power of God. Rabasakatabaganderebosika. Come out. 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 Nimekukamata ewe shetani, roho za mapepo, roho za majini, roho za uchawi, roho za nyoka, roho za laana, roho za watu waovu, nimewashika popote mlipo. I arrest you. I arrest you. Fire is on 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 you. Out! I command total healing and total deliverance of your life. In Jesus' name. I speak healing in the body and in the spirit. Natangaza upokee uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima katika mwili na katika roho. Katika jina. I speak healing in the body and in the spirit. Kuanzia saa hii, chochote kilichokutesa, chochote kilikusumbua, kimeshindwa, kimeharibika, kimevunjika. Pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Kristo imekuweka huru na imekukomboa na imekutakasa in the name of Jesus.
Yesu astahili, Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima. Yesu astahili.
Chukua mizigo shetani. Command you out. Kwa mizigo. Kwa mizigo haraka. Kwa mizigo. Anza kuhangaika. Hangaika. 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 Kwa jina la Yesu. Hangaika. Hangaika. Na kuhangaisha kwa moto. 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 Hautajificha. Moto juu yako. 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 Chomeka. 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 Roho za majini. Majini. Majini.
Uchawi, iganda, mapepo, chomeka, chomeka, haya rabasakata, haizodio, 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 kwa mizigo, kwa mizigo, kwa mizigo, chomeka, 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 hangaika, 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 by fire, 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 by fire. Chukua zote, kwa zote, uliweka kwake, kwa zote, kwa zote, kwa zote.